Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Isa ibn Maryam, Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas sama' takunu 'idan lana liawwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabiy ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Sallu ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina
Alhamdulillah, tumeinuka hapa kufuata amri ya mzee wetu, babu yetu, kiongozi wetu, baraka yetu Alhabib Said Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba ambao yeye hapa ndo mahali pake na sisi ni kupata faida kutoka kwake, lakini tumefuata amri, na kama inavyoambiwa imtithalul amri khairun min suluki adab, kufuata amri ni bora kuliko kutunga adabu. Kwa hivyo tumefuata amri yake na tutazungumza machache. Hii ni aya tuloanza na haya mashairi tuliosoma. Haya ni mashairi ambayo yalosomwa na kutungwa na Hassan bin Thabit ambaye shairi Rasulillah, na alimsomea Mtume mashairi kama haya
sallallahu alaihi
akimwambia Mtume, wadhamma ilahu isma nabii lasmihi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amelikusanya jina lake mpaka katika jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yani Mwenyezi Mungu katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua jina la Mtume akaliweka pamoja. Kuweka pamoja kwake nikawa lile jina moja halisi mpaka useme la pili lake. Huwezi kuwa Muislamu na shahada yako haitimii na haiwi sawa ukisema ashhadu an la ilaha illallah, haitimii mpaka usemaje wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa dhamma al-ilahu isma an-nabii ila ismihi idha qala fil khamsi al-muadhdhinu ashhadu, asema idha qala fil khamsi al-muadhdhinu, katika kutukuzwa jina la Mtume swalla sallam, mwenye kuadhini yote lazima amtaje na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alam tara anna la yasihu farduna in lam nukarrirhu fihima, asema huoni kwa kuwa faradhi yetu haitimii ikiwa hatukumtaja Mtume.
Sallallahu.
Hata ukaadhini ukasema ashhadu an la ilaha illallah, ukaruka jina la Mtume, sema hayya ala sala, adhani yako itakuwa ni wrong, haifai wala haiswihi.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina
Na kwa kuwa Mtume si kama wewe, adhini wewe kisha utaje jina lako, uangalie adhani taswihi.
sallallahu alaihi wa
Wewe Mtume kama wewe kifika kwa ashhadu an la ilaha illallah, shasema ashhadu an nani, tajaza mwenyewe sasa. Sasa siwezi kuambia, haitoswi Sheikh mpaka utaje jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wa laka dhikra
Warafa'na laka dhikra. Angalia Bwana Muhammad anapotajwa ataja mara ngapi? Wazungu walifanya search katika miaka 20 iliyopita, wakataka kujua ni jina gani ambalo linataja sana. Wakachunguza, wakachunguza, wakasema hakuna jina linalotajwa sana kama jina la Muhammad.
sallallahu alaihi wa alihi
Bali sivyo tu, hata majina mingi pia ni ya Muhammad. Lao hapa tukasema Muhammad wako wangapi? Wako wangapi? Ahmad wako wangapi? Mahmud wako wangapi? Yote jina la Muhammad.
sallallahu alaihi
Kila la kusifika, kila la kushukuru jina la Mtume. Mtume ni Ahmad, Mtume ni Muhammad, Mtume ni Hamid, Mtume ni Mahmud. Ahmadu fil khalq wa Muhammadu fil khuluq. Ahmad bismi tafdhil wa Muhammadu bil mubalagha. Yani Ahmad mwenye kushukuru zaidi, wako wenye kushukuru, lakini Mtume ni zaidi tena katika umbo.
sallallahu
Wa Muhammadun fil khuluq, na ni mwenye kushukuriwa sana katika tabia. Jina la Muhammad hata ni ajabu. Amina alipokuwa na mimba aliambiwa mwite Muhammad, wasamii dha wadhati Muhammadan liannahu satuhmad uqba. Ajabu, Amina hakumwambia Abdul Muttalib babu yake, lakini Abdul Muttalib baada ya kutufu akamwita Muhammad. Na hilo Muhammad katika nasaba ya mtume hakuna Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Watu walistaajabu sana, wakamuuliza Abdul Muttalib, hii jina la Muhammad umelipata wapi? Maka Amina kukwambia. Akasema natarajia kwa kuwa huyu Muhammad atashukuriwa na watu wa mbinguni na wa ardhini.
Allahumma salli.
Tumswalie Muhammad. Bali wenyewe amekwambia hata ukikariri ya Muhammad kila siku siku ukakariri ya Muhammad mara 25 basi utamuona mtume. Na hakuna jina tamu, hajiuna jina linalosikia raha kama jina la Muhammad. Na hakuna jina, wazungu wakachunguza akasema hakuna jina lilotangaa kama jina la Muhammad. Tumswalie Muhammad.
Allahumma salli wa sallim
Kila mahali utampata Muhammad wewe. Mbingu zote zimeandikwa Muhammad, pepo yote imeandikwa Muhammad, mlango wa pepo umeandikwa Muhammad, majani ya peponi yameandikwa Muhammad, miti ya peponi imeandikwa Muhammad, bali wengine nasema hata wale mahuraini katika zile shingo zao kumeandikwa Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Sallallahu
Tumswalie Muhammad. Bali hata wewe katika tumbo zako zimepigwa kompyuta, zimeangaliwa, zimeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasul, zimefanywa skani tumbo zako, jina la Muhammad liko paka ndani. Kwa hiyo Muhammad utaweza kumtoa.
sallallahu alaihi wa sallallahu alaihi
Tumswalie Mtume. Washakka lahu min ismihi liyujillahu, yani Mwenyezi Mungu amelitoa jina la mtume apate kutukuzwa na kushukuriwa. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad, yule ambao kama Mwenyezi Mungu basi mtume ni Mahmud, make ni mwenye kushukuriwa, yeye ni Hamid kwa ismu fa'il mwenye kushukuru, wa Mahmudun mwenye kushukuriwa, wa Muhammadun mwenye kushukuriwa zaidi. Sitaki kuendelea sana. Aya hii ni mtu akiuliza maulidi yako katika Qurani, mwambie yako katika aya moja ni hii. Nabii Isa alisema qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samaa takunu idan lana liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Hii ndio aya yasema maulidi yafaa. Mbona kutaja maulidi? Wa mauliduhu idun lana huwa dhukhruna yujaddidu shauqa alwali almutadalli. Maulidi ya mtume ndio idi. Ikiwa Nabii Isa alimwomba Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, teremsha meza maida, maana maida meza imejaa chakula mpaka ataka kuanguka kupondokea. Nabii Isa aliombea Hawariuna wateremshe meza ya chakula, watu wateremshe meza ya chakula. Takunu idan lana liawalina, hiyo meza ikishuka, takunu almaidatu idan lana, hiyo meza itakuwa ni idi yetu. Jamaa, meza ya chakula ikiwa ina mikate, ikiwa ina samaki, ikiwa ina salad kama wanavyosema wanazuoni, ikiwa ina siki, ndio meza hiyo. Takunu idan lana, itakuwa ni idi yetu, liawalina, kwa watu wa mwanzo, wa akhirina, na mwisho wetu. Yaani hawa hawariuna wataka meza ya chakula ishuke ili wapate kuisherehekea na kuifurahikia. Je, huyu Bwana Muhammad kuzaliwa tufai kumsherehekea?
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hatu jamaa, chakula mikate na samaki usherekewa na saladi na siku usherekewa, huyu Muhammad afai kusherekewa? Takunu aidan lana, hakusema takunu idana, takunu aidan lana, idi kwa ajili yetu sisi. Takunu lana aidan, itakuwa ni idi yetu sisi, tena liawalina, kwa wale watu wa mwanzo wetu, wa akhirina, mwisho. Ile siku ya kuteremshwa meza chakula itafurahikiwa na itasherekewa mpaka watu wa mwisho. Je, kuzaliwa mtume hafai kusherekewa mpaka siku ya mwisho?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa ayatan minka, itakuwa ni muujiza kwako wewe, itakuwa ni huja, itakuwa kwako Mwenyezi Mungu huko. Je, huyu mtume alikuja na hizo huja na hiyo miujiza na hizo alama hawezi kusherekewa?
Sallallahu alaihi wa alihi.
Warzuqna wa anta khairu raziqin. Hapa kwamba dua turuzuku na ndio bora kuruzuku. Ikiwa meza tutaruzukiwa riziki, je, huyu mtume kumfurahikia na kumsherekewa haturuzukii shafaa, haturuzukii pepo, haturuzukii kusamea madhambi yetu? Basi tumsherekeni mtume. Ikiwa Idi waifurahikia, basi mfurahikie mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
Uncheki.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Allahumma salli wa sallim.